Unaenda Gongo la Mboto unachukua vile vichwa vya mbuzi pale unapika supu asubuhi. Unaona kama hatoki mchicha. Lakini mdada umeona mtu upendo umepungua. Angalia umepunguaje sasa. Huyu ni mtu wako, upendo umepungua. Hebu jiulize, hivi upendo umekwenda wapi? Kwa mwanzo ulikuwepo, umekwenda wapi? Umeupeleka wapi? Msalimie vizuri. Onesha utii kwake hata kama hayupo. Mtumie kazawadi. Hawa wanaume hawa ndio kabisa hawa. Hata kama mwanaume anacheza judo. Mwanaume au safi sana.
Na swali. Kwa mfano, mpo kwenye hatua za mwanzo za mahusiano, nyumbani bado hamjatambulishana, mnaweza mkamwendea padri akawabariki kwamba labda akabariki ili muwe na maisha mazuri, muendelee hatua nyingine za uchumba mpaka ndoa, au ni mpaka ubarikiwe uchumba kwamba lazima nyumbani wafahamu kwanza ndo?
Yes, swali zuri. Unaona sasa? Sema mahaba. Sasa hivi Biblia hii ina maneno mazuri. Jamani, hivi mnasoma Biblia nini? Kuna maneno mazuri kwenye Biblia ya watu. Tuma message nzuri, tamkie maneno mazuri, mtie moyo. Ukiwa amekuwa mvivu vivu, mkaze kidogo, mkoromee kidogo. So unajua unaweza kumkoromea mtu kwa uzuri. Si unanielewa? Na akajua huyu mtu ananipenda. Kama mtoto. Si ndio jamani? Sasa mwanamke wewe unataka kuongea kama mwanaume, unakoroma, unatoa macho. Sasa wewe upendo na atakupenda. Si ndio jamani? Sasa tujifunze mambo mazuri. Sawa jamani? Na mtu anacheka nyimbo zote anaimba za wokovu. Sasa nyinyi mnashindwa wapi jamani? Eh? Tunataka Wakatoliki wenye kujitambua. Ukiwa na
Ukienda kwenye masomo ya duniani huku, parasite ni mtu ambaye au ni namna ambavyo unataka kufaidi wewe mwenyewe binafsi.
Yes. Ah, huyu najua yuko vizuri. Mimi hamjui lakini namjua. Yuko vizuri. Sio kama mkimya yuko vizuri. Parasite ni mtu yani yeye anataka yani akufaidi wewe tu yeye yani wewe unachulika anataka kuchuna wewe asubuhi jioni. Kwamba Yaani tukikaa hivi unahisi kabisa huku kuna mtu anahitajika. Unajua unaweza kuwa ndani ya miaka 40 hujasikia huku ndani, si ndio? Wala usisukumwe na tamaa. Kitu cha kwanza kinachoharibu mahusiano kuta mtu mlikuwa mnaitana hani anavurugika ni tamaa. Tamaa aina mbili sasa. Mnisikilize vizuri hapa. Kuna yule ulimfuata mtu kwa tamaa. Ulimuona dada Happy leo kapiga gauni kama send off. Alafu ukamtamani. Umeona Happy ameimba vizuri ukatamani sauti yake. Sasa hiyo haitokufanya ufike mbali. Utakuja kujikuta umefika mahali Happy ile hali ya kumpenda imefanya nini? Imepotea. Kwa sababu kilichokuvuta ni kuimba. Kilichokuvuta ni gauni lake katinga leo gauni la send off. Sasa ukiingiwa na tamaa hivyo, mtafika mahali mtavunja, utakuta humpendi tena kwa sababu ulipenda gauni. Kutana mwingine na gauni nzuri kama hili, unakimbia kwenye mwenye gauni kama hili. Halo? Sasa usiingie kwa mihemko kuanza mahusiano na mtu. Upate yule mtu kweli kabisa unajua huyu ni kweli. Lakini usije kurubisha kaona mtu kapeka gauni kama hivi hapa kapendeza leo. Kaona ndo huyo huyo, kumbe umevutwa tu na kupendeza kwake leo na gauni yenyewe kapiga na perfume ukavutwa. Siku akivaa gauni lingine sio jeupe kama hili.
Ukazima.
Sasa hapi mbaya. Unaanza kumkimbia. Kumuita hani tena huwezi kumuita, umeshaona mwingine. Ulimwengu wa roho akajua haka kako smart. Hapo kakifika nyumbani kapigwa vitenge magauni, ukienda wiki mwezi unasaka ni fulani huyu? Ah, anaitika anasema Mungu wangu. Si unanielewa? Wakaka wanapika wenyewe chakula, ugali wanakula wenyewe, una mgumu mgumu, hauko soft. Ndio. Hawa kaka hawa wakikuta mke mzuri anapika mchicha mzuri, kwa mchicha kuna wadada wanajua kupika mchicha, yani wanakata vidogo dogo dogo dogo. Sasa sisi mimi kina bani kati nakata mchicha katikati wote. Chakula kama kinashuka kinapitiliza. Lakini unavyopika mwenyewe unaona unakula kama jiwe. Si ndio Enoch? Unapika ugali na jiko la mchina mpaka jiko lenyewe linaanguka kwanza. Tunaelewana watu wangu?
Vitu si nalo.
Eh?
Vitu si nalo mchina.
Ni utani unajua. Hawa dada siwaone hivi wazuri sana. Watu wao dada wewe unaweza kuangalia sio unaenda Mikocheni. Ah, dada kitunda wazuri. Amen. Sasa hapa dada hawa nikakiweka. Wewe ununua tu kitenge kiweke pale kiombee, kiweke kwenye begi tu. Alafu endelea kusearch taratibu. Unaenda kumwambia Mungu nitafutie. Utulie. Mungu nitafutie. Taratibu tu. Yes, hata kama ni mwembamba namna gani kitenge atapatikana. Gauni ndio huwezi kununua lakini kitenge atapatikana. Amen.
Jana alisisitiza kitu kimoja hivi ambacho ni kama anakinzana na walimu wengi na watumishi wengi. Ukimuuliza mtumishi kwamba utamtambuaje muhusika au unajua ubavu wako anayekufaa, unajua utamtambuaje? Wengi rohoni na mimi nikuga nafikiria hivi, ila watumishi wamecrash wamesema sio, ila wewe unasema ndio. Sasa
Kwamba
kwenye ulimwengu wa roho sasa kuna watumishi wengi wanapinga kwamba huwezi kumuona kwa maono, yaani kwamba unaomba afu uletewe picha hivi ndo huyo, na wengi wanasema kabisa hizo ujue ni za shetani. Shetani
wanakaa wapi hawa watumishi?
wao ndo.
Ni hivi, kadri vile vile ambavyo Mungu anaweza kasema nayo kuhusu mambo ya kawaida, ndivyo Mungu anaweza kasema nayo juu ya nani? Ya mkeo. Kadri ya vile vile ambavyo Mungu anaweza kukufunulia jambo lolote lile, ndivyo Mungu anaweza kukufunulia na habari za nini? Za mke. Isaka anakwenda kwa mke kumuona, lakini ameshaambiwa utamkuta yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Tunaelewana? Lakini tunamuona Tobia ili amuoe Sara ambaye alikuwa ameuawa na wanaume saba na jina Asmodea, alipewa maelekezo ya kimungu na malaika Rafaeli. Yosefu kwa Maria, Gabrieli malaika ndiye aleta ujumbe. Nyinyi mnaishi wapi?
Wasomi hao.
Watumishi hawasali.
Tunaleta watu ambao sasa mtu anaongea vitu ambavyo hata hana hajafanyia utafiti, hajafanya vitu vyovyote, anazungumza tu. Alafu Biblia vile vile asome vizuri. Jamani, tusome Biblia. Eh?
Huenda alikuwa na yaani, kwa sababu amesema alikuwa anapita pita, huenda hakusikia vizuri.
Labda hajasikia vizuri. Labda kama hajasikia vizuri. Msifu Yesu Kristo. Nani? Mwema. Sasa tusaidie sasa.
Mwalimu samahani, japo sipendi hata mafundisho yako jana inawezekana pia na yeye hajakoti vizuri, kwa sababu ulitolea mfano juu yako ukasema hivi, ulikuwa na binti ambaye baada ya kumtazama na sifa zake ulizoziona katika hali ya kawaida ukamwona kama anafanyeje, anakufaa.
Anafaa.
Baada ya hapo ukaamua sasa kuingiza kwenye maombi ya kweli kwamba Mungu nithibitishie kwamba kweli ndiye. Na baada ya kuingia kwenye maombi ukaona kuna sura ambazo kwenye ulimwengu wa roho zinapingana na uhalisia wa mke mwema kwako anavyotaka kuwa.
Na nikamuuliza.
Na baada ya hapo ukaenda kumuuliza, majibu yake yakachanganya. Baada ya kujichanganya ukarudi kwenye maombi ukakuta picha tena haileti majibu, ukaacha. Kwa hiyo yawezekana hata mheshimiwa hapa kwamba sio kwamba akae mpaka siku maono yakija ndo atampata mke.
Huyu ndio alisikiliza vizuri.
Hapana.
Tunayumbishwa mno jamani vijana, tunayumbishwa mno. Sawa? Tunayumbishwa mno. Yeye mpaka mtu akuta mtu katoka jasho anatafuta mke tu. Pia unaweza ukasali Mungu asikuoneshe ndoto, asikuoneshe chochote. Lakini ukaja kujikuta namna utakavyokutana na mtu namna ya maajabu maajabu. Isiyo ya kawaida kabisa. Si ndio?
Ndio.
Yes.
Moyo ukampenda ghafla mkashia
Na moyo ukajikuta umeanzia hapo hapo, wala hujaongea naye, wala kuna kitu kilichotokea. Lakini mwisho wewe utakusali utakijikuta ndani kwako.
amani.
Ndio uzuri wa kusali. Hebu mwambie ya kutusali jamani. Tuache kujikimbiza kimbiza. Wewe Mike usiposali tunakupiga, huwezi kuchukua mke hivi hivi, ununue usali. Je, huko kwenye kula wali.
Mwalimu, swali langu ni kwamba kwa mfano nilikuwa kwenye mahusiano na mtu fulani, tukaidiana, mimi nakupenda, wewe unanipenda.
Sitakuacha mpaka siku, yani mpaka mwisho wa maisha, umenielewa?
Umeweka agano ile.
Nimeweka agano. Alafu ikatokea yule mtu hatujaoana, nikapata mwingine, nikaingia tena kifungo cha nafsi hivyo hivyo, nikawa nimeahidiana naye hivyo, lakini yale malengo yalifanyaje? Hayajatimia. Nikaja nikapata watatu yakatimia. Je, kile kifungo kitaendelea kunani, kitalete madhara au hakitalete madhara?
Kinaleta madhara si. Biblia inasema ukiweka nadhiri usipoitangua ni dhambi. Ukiweka kiapo usikivunje ni kitanzi kwako. Sasa ndio baya vijana sisi hatusomagi Biblia. Sisi tunasoma simu tu, WhatsApp. Basi. Usithubutu jambo hilo. Na ikiwezekana na mlezi wa kiroho kamweleze mlezi wa kiroho akuelekeze, kama ni mtu anayejua kuelekeza kufanya, uende kwa padri ukaungame ili kiapo kifanye nini? Kiondoke, kwa sababu ni uongo pia ulisema, si ndio? Tuseme utaolewa naye mpaka kifo kiwatenganishe. Yaani nyinyi mnajifungisha ndoa nyinyi wenyewe. Hivi nyinyi mna eti nisikia na wengine nao eti wanajichanja eti kwenye chale kidogo eti hivi. Eti tunajichanja kidogo na unachanja na jeni hapa eti tunafanya hivi. Wewe. Huu si ujinga wa 150 huu. Ni mpaka ujasiri unaopata wewe umpe mtu mimba, alafu kampe tena ile mkato. Yaani ujasiri unaupata wapi kwanza wewe? Sasa si uchawi mwingine, sio si mchawi kama wachawi wengine. Si umeua. Alafu unatubu tu kizembe zembe tu yani. Hebu mwambie jirani yako, wewe jirani. Kama kuna mdada watu ushamdanganya, acha haya mambo. Msifu Yesu Kristo. Hebu mwambie jirani yako. Kama ushapewa vocha za watu kakudanganya.
Kwa sisi wa Katoliki kubwa sana. Mimi mwenyewe nishafanya sana research. Nimekuja kugundua dada wengi wa Katoliki wameshazalishwa lakini hawana ndoa.
Huu ni ukweli uko hivi.
Na ni wengi, wengine wamezaa na Waislamu. Sasa mimi waga najiuliza, sisi tusiooa tutakuja kuoa kina nani?
Safi sana jamani, ni swali, ndio? Ah, jamani, msifurahi. Ni kweli. Sasa wewe nikwambie jamani, unajua tuseme tu ukweli. Huyu mtu kashazana Muislamu. Hivi unafikiri mimi nitakuwa ni jasiri kwenda kumwoa haraka haraka? Ah, yeye mkishira na wasioamini. Yaani nyinyi mnahamsomi Biblia, mnaona hivi tunachouliza ni kitu ambacho si serious Biblia. So Biblia inasema tusifungane nira na wasioamini. Watu wanateseka kwa sababu hizo. Tunapaswa tuwe makini hasa Wakatoliki ndio tunajibu. Wanakuwa mpaka mdada uwe uzini naye hivi. Sio rahisi. Ni wachache wanajirahisi hivi. Lakini sisi Wakatoliki tunajiendea tu wala wala. Sipo tu yani kama huumii yani. Kwa nitafunga ndoa, utafunga ndoa na wapi? Sipaka wana mpango wa kufunga ndoa. Mwambie ile karibu yako bwana uishie hapo hapo kama ulikuwa unaendelea na agenda zingine. Ujue. Kaka mmoja alikuwa na mdada mmoja wa Kikuria. Wamegombana amemwacha. Kamtafuta dada mwingine. Siku ile mdada alipojua. Unasema baba? Na hizi sio story jue. Ni jambo limefanyika mwaka huu. Yule dada kabeba kila kitu kutoka kwa kaleta pale na kamwambia sikia. Nimeshasikia yule mdada mwingine. Sisi hatuache mwanaume. Mimi nakueleza. Na hapa kinachimbika. Yule kaka katulia mpaka sasa hivi. Ndio hawezi kufunga, hawezi kufanya chochote. Katulia. Hebu ngoja kuangalia wewe kaka wewe unaolewa. Kuna wadada wengine ni ngumu. Hey. Kuna wadada wengine hawaachiki, ukimgusa umekwenda. Karibu.
Swali langu la kwanza, Lucia aliuliza swali juu ya kukaa katika mahusiano. Sasa ni muda gani sahihi wa kukaa katika mahusiano? Utakuta wengine wana
Sasa muda wa mahusiano, jamaa, kupima muda wa mahusiano uwe mkubwa. Kwa sababu ukiwa mkubwa nyinyi mtazini tu. Mahusiano miezi 6 mwaka sio vibaya.
Lakini hii miaka 3 huu unasali vizuri. Si mnaelewa jamani? Sababu upendo ulivyo unakwenda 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 unashangaa mwenyewe umelegea tu hivi. Fanya dhambi, utakuja kufanya dhambi wakati hujakusudia hata wewe mwenyewe. Si mnanielewa? Kwa sababu ushaona huyu ni wangu na pengine wazazi mshawaambia. Yaani kuna sababu unajikuta umejiegeza wewe mwenyewe tu, ukijiangusha unafikiri kulikuwa na jiwe limekuangusha. Bora ufanye miezi 6 mwaka. Sasa labda na rozari umevaa. Na mimi kwa ubebe kweli. Si aibu hii? Eh? Hebu mwambie hapo tubadilike jamani. Ni aibu hii. Rusi karibu.
So, lakini nataka niongezee kidogo. Unakuta mtu uko kwenye mahusiano. Mnaenda, yani kaka ametokea kwamba dada nakupenda, sawa tunapendana. Mnaenda tunafika hatua stage kwamba nishakutambulisha nyumbani kwako nataka kuonana na wewe labda kimwili. Huyo kweli ni mwanaume sahihi kwako au sio sahihi?
Babu ufanye ishara ya msalaba umalize mpaka hapa. Kweli hapo.
Hitaji moyo.
Hitaji moyo. Lakini ukweli wapendwa, niwaambie hakuna kitu kizuri kama hicho. Si ndio jamani? Ni hivi, Tobia kabla hajaingiliana na sala, kuna sala alisali kwenye Biblia kwa kitabu cha Tobia. Kwa ukikaribia hapo, soma hicho kitabu utaiona hiyo sala, huijui itakusaidia. Vyovyote vile, hata kama una mihemko ya namna gani, jifunge kanga mbili kwanza hivi, tulie. Ili mpaka usali, umkaribishe Mungu. Amina. Uzivue.
Hiyo sala unakuwa unasali kila wakati mkutano au ndio siku ya kwanza mnaisali?
Yani inafaa kabla ya mwanzo uisali. Jamani. Tunasema sentensi ya Kiswahili wote. Natakiwa wote. Bibi, tunasema methali za Kiswahili hivi jamani. Njiwa wa kwako usimrushie jiwe haraka. Si ndio jamani? Jamani, hawa dada mimi niwaambia tena. Hawa hapa sasa, hapa ndio tushamuoa, tushafunga ndoa. Ndio kwenda. Kwa sababu ukimuona akienda kuoga afu wewe mwenyewe hujazoea kuona mtu wa namna hii utachanganyikiwa. Kwa hiyo utabidi ujifanye kama umuangalie. Ili msali kweli, unaona kama ni vituko, utakuja kuwa umevaa nguo itakusaidia kupunguza mihemko. Alafu mnasali, mkishasali mnaendelea sasa. Mnaruhusiwa mbinguni na duniani. Hata mkikesha usiku mzima sawa. Yes. Si ndio jamani? Sasa si mnaruhusiwa.
Noma.
Sawa jamani. Siku yenu kwani mnashinda mnashinda. Maana tumesema tuje kujifunza mahusiano. Sasa nani atawaambia vitu hivi kama sio sisi? Kadri unavyoangalia picha za ngono, hamu ya tendo la ndoa inavyoinuka, kuna namna mishipa inakakamaa. Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Sasa sisi tunaelewana wateule. Unajua kuna madhara makubwa kwa mwanaume kupoteza nguvu. Ukipoteza nguvu huwezi kuzaa. Si ndio jamani? Ukiwa umeokoka unanena kwa lugha, penzi halihitajiki, linahitajika.